Na mtazamaji wa Channel 10, nitoe shukrani za dhati kwa Roda Simba na timu ya wenzetu waliopo Dodoma huko ambapo asubuhi hii wamefanya mahojiano na Mheshimiwa Waziri wa Madini Anthony Mavunde. Wamezungumza vitu vingi sana ambavyo vinahusiana na sekta hiyo, lakini mara hii matangazo yamerudi Dar es Salaam hapa Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, na leo tuna wageni tena wengine hapa ndani ya studio mtazamaji, mara baada ya kutoka Dodoma. Tuko na Leila Robin ambaye ni meneja wa maabara kutoka TFRA ama Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania. Kadhalika tuko na Swaleh Mkuili ambaye ni afisa udhibiti ubora kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania, na tutazungumzia hapa kuhusiana na maabara hii kwa ujumla, lakini pia tutapata kuifahamu maabara ya Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA. Naomba tutumie nafasi hii kuwakaribisheni sana, karibuni sana.
Asante sana.
Humu ndani kuna wakulima wengi wachache, lakini wale ambao wako serious, mmoja wapo anatazama kipindi sasa hivi.
Ndiyo.
Mara nyingi anakuwepo hapa, lakini unakuta siku ambazo hayuko hapa ofisini, kumbe yuko huko anaendelea kufuatilia masuala yake ya kilimo, na amekuwa akizungumza mara nyingi sana kwamba tunahitaji kuwa na wataalamu wa kutupimia mbolea, kutupimia udongo na vitu kama hivyo. Sasa nadhani kwa sababu ninyi mmefika hapa, atakuwa amepata somo zuri sana, na inawezekana akaenda akafanya mapinduzi kwenye kilimo. Karibuni sana.
Asante sana.
Kwanza tungefahamu hii maabara ni maabara ya namna gani, lakini pia majukumu yake makubwa hasa ni yapi? Lakini kingine tungetamani kufahamu inapatikana wapi, kwa sababu kuna mara nyingi huwa tunatazamwa na watu kutoka kanda tofauti tofauti, na tunafahamu sehemu kubwa ya nchi yetu ya Tanzania kilimo kinafanyika. Sasa watu wangetamani kuweza kufahamu nini maabara hii majukumu yake ni yapi, lakini pia inapatikana wapi na wapi hasa Tanzania ikihitaji kwenda kupata huduma. Karibuni sana.
Sawa sawa.
Mm.
Sawa.
Karibu.
Asante.
Mm.
Nashukuru ndugu mtangazaji.
Mm. Naam.
Kama ulivyonitambulisha, naitwa Leila Robin, ni meneja wa maabara Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea.
Mm. Naam.
Maabara hii inapatikana maeneo ya Temeke Veterinary, Dar es Salaam, nyuma ya jengo ambalo lilikuwa ni Wizara ya Mifugo na Uvuvi.
Mm. Mm. Naam.
Na hilo jengo maarufu lilikuwa linajulikana kama Mvuvi House.
Mm.
Okay. Hii maabara ni maabara iliyoko chini ya Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania.
Mm.
Kama jina lake lilivyo, Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania, jukumu lake la msingi ni kuhakikisha kwamba mbolea zote ambazo zinazalishwa nchini au kuingizwa nchini zinamfikia mkulima zikiwa na ubora unaotakiwa.
Mhm.
Kwa hiyo wakaona kutokana na hilo jukumu lake, ili waweze kulitekeleza kikamilifu na kwa ufanisi, mamlaka iwe na maabara yake ambayo itakuwa mahususi kwa ajili ya kupima mbolea.
Mhm.
Ndio.
Ndio, na pengine inahudumia maeneo gani hasa maabara hii?
Okay. Okay, nashukuru kwa swali lako, lakini kwa hii maabara ya mbolea kama nilivyosema ni maabara mahususi kwa ajili ya kupima mbolea. Ni maabara ya kwanza katika nchi za Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo maabara hii inahudumia wadau wote wa kilimo nchini Tanzania na nchi za jirani ambazo zinazunguka Tanzania kama nilivyosema nchi za Afrika Mashariki na Kati.
Yeah. Mm. Mm.
Ndio.
Okay. Na pengine tungeweza kufahamu kwa ujumla ni mambo muhimu ambayo huwa yanapimwa katika maabara hii. Ni vitu gani hasa ambavyo vinapimwa pengine?
Okay.
Mm.
Maabara hii inapima virutubisho vyote muhimu ambavyo viko ndani ya mbolea.
Mm.
Lakini kwa ujumla tuna aina tatu za sampuli tunazozipokea pale maabara. Tunapokea sampuli za wateja ambao wanataka kusajili mbolea zao kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo kwa sampuli ya aina hiyo tutapima virutubisho ambavyo tumeombwa na mteja au mteja anataka kuvisajili, na virutubisho vile hatarishi kama madini tembo huwa pia tunavipima kuangalia kama viko kwenye viwango sahihi ambavyo vinashauriwa kisheria ili visije vikaleta uharibifu kwenye ardhi yetu, ardhi ambayo inatumika na wakulima.
Sawa sawa.
Lakini kuna mbolea nyingine ambazo mteja analeta anahitaji kuangalia ubora, labda amezalisha mbolea anataka kuangalia ina ubora gani, kwa hiyo analeta pia, yule tutapima kulingana na atakavyotuelekeza.
Mm.
Anataka kuangalia virutubisho gani, tutapima na kumpatia matokeo yake. Lakini kuna aina nyingine ya sampuli tunayopokea pale ni sampuli ambazo ni za ukaguzi, zinachukuliwa na maafisa udhibiti ubora wa mamlaka pale bandarini, inaweza kuwa sokoni, inaweza kuwa kwenye maghala, kwa ajili ya kujiridhisha ubora wake kama ni sawa na kile mteja ambacho amesema, yani amekiingiza. Kwa hiyo zile sampuli tutazipima na majibu yake tutawakilisha kwa mamlaka ya udhibiti wa mbolea.
Sawa sawa.
Ndio.
Na kwa sababu lengo ni kumsaidia huyu mfanyabiashara wa mbolea, na mkulima akiridhika, maanake huyu mfanyabiashara yeye ndio anapata faida.
Ndio. Ndio.
Kuna namna gani ambayo huwa mnaifanya ya kuhakikisha kwamba okay, mbolea hii ubora wake ni hafifu sana, hawezi kufaa kwenda kwa nani? Kwa mkulima.
Ndio.
Mnamshauri nini huyu mfanyabiashara au ambaye tayari ameshatengeneza? Unakuta kuna mwingine labda katengeneza stock kubwa akijiridhisha kwamba hii nimetoboa, hata nikipeleka kule sampuli hii wataenda kupitisha tu kwa moja kwa moja.
Ndio.
Sasa unakuta mtaalamu kama huyu ambaye amejitengenezea mbolea yake haijakidhi viwango, huyu mnamsaidiaje?
Okay. Kama nilivyoeleza awali kwamba kutokana na aina za sampuli tunazozipokea, kama kwa mfano mteja ameleta anataka kusajili, amezalisha mbolea na anataka kuisajili kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo tutapima mbolea yake na tukigundua kwamba matokeo yake ni hafifu, tutarudisha kwa mamlaka, kwa sababu pale katika mamlaka ya udhibiti wa mbolea tuna vitengo tofauti tofauti vinafanya kazi tofauti tofauti. Kwa hiyo tutarudisha yale matokeo kwa muhusika anayesimamia usajili, na hatua zitachukuliwa baada ya hapo kumfahamisha mteja nini kifanyike juu ya mbolea yake. Lakini kwa ukaguzi pia, kama nimesema, tunapokea sampuli za ukaguzi. Pia matokeo yake yakitoka tutayarudisha kwa idara inayohusika na ukaguzi ili wao wamfahamishe mteja, na kama kuna hatua za kuchukuliwa za kisheria wao ndio watafanyia kazi. Ndio. Lakini cha msingi ni kwamba tunahakikisha kwamba mamlaka inahakikisha kwamba mbolea inafika kwa mteja au kwa mkulima ikiwa na ubora unaotakiwa.
Nashukuru.
Na ndio maana mbolea zote zinazozalishwa nchini kabla hazijaingia sokoni lazima zipite maabara. Na mbolea zote ambazo zinaingizwa nchini kwa mara ya kwanza lazima zihakikishwe kwamba zinapita maabara. Lengo haswa ni kumlenga yule mkulima alime kwa tija, asipate hasara.
Sawa sawa.
Ndio.
Mdhibiti ubora, nije kwako Swalehe. Mimi nina shamba langu na heka 10 pale, alafu nina tabia kulima kimazoea sana. Pamoja na kwamba mnatoa majibu, jamani, mbolea hii pengine haikidhi ubora, hutaki kuiweka pale. Sasa mimi nataka tu nilime haraka haraka nivune. Kuna mwingine akiona mahindi yamekuwa ile nyeusi anaamini moja kwa moja yana ubora huo. Pengine kumbe kuna vitu vingine anatakiwa aweze kuvifuata hapo ili ubora uendelee kuwepo mpaka pale anapokwenda kuvuna. Madhara ya kutokutumia mbolea isiyo hii ambayo haina ubora ni yapi kwa mkulima?
Asante sana ndugu mtangazaji. Madhara ya kutumia mbolea ambayo haina ubora ni kwamba moja, anaweza asipate tija ya uzalishaji wake, kwa sababu kama ukitumia mbolea ambayo sio bora, ina maana haiendi kufanya ile kazi iliyokusudiwa, kwa sababu lengo la kutumia mbolea ni ikafanya ile kazi iliyokusudiwa ya kurutubisha udongo na ili mbolea zile ziweze kuchukuliwa na mmea ili mwisho wa siku apate mazao bora, na mwisho wa siku ndio hiyo tija tunayoizungumzia. Lakini pia madhara mengine ya kutumia mbolea ambazo sio bora, anaweza pia akaunguza mazao yake, kwa sababu mbolea ina madini tofauti tofauti, kama alivyosema manager hapo, kuna madini tembo kwa mfano. Sasa ukitumia mbolea ambayo sio bora, labda ina madini tembo, maana yake mwisho wa siku inaweza kaenda kuunguza mmea wako na ukapata hasara.
Na udhibiti huu sasa kwenye kitengo chako, udhibiti wa ubora wa mbolea umechangia kwa kiasi gani kwenda kumpa tija mkulima huyu wa Tanzania tangu mmeanza kufanya hii shughuli?
Umechangia kiasi kikubwa. Kwanza upatikanaji wa mbolea bora sokoni. Kwa sababu kwenye ishu nzima ya udhibiti tunafanya pia ukaguzi. Kwa hiyo tunapofanya ukaguzi, ina maana tunapogundua mapungufu yaliyopo sokoni, kwa mfano labda mbolea zime expire, zile zinaondolewa zote Zinaondolewa zote sokoni, tunaziondoa kwa maana hiyo tunazipiga stop sale order, zinaondolewa sokoni.
Mhm. Ndio. Ndio.
Lakini pia imechangia pia tija, uzalishaji umeongezeka katika maeneo tofauti tofauti, kwa tafiti zilizofanyika ile tija ile imeongezeka kwa maana ya uzalishaji wa kila zao umeongezeka kwa kiasi fulani.
Mm. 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 Mm.
Ndio.
Na nifahamu kitu kimoja.
Ndio.
Umezungumza kitu cha kuondoa sokoni mzunguko wa mbolea ile ambayo haina ubora. Huko najua mnakutana na watu ambao ni wabishi sana. Hebu niambie changamoto zake zikoje kwenye kudhibiti, kwa sababu lengo ni kumhakikishia mkulima anapata kilicho bora zaidi. Sasa kuna mimi ambaye nataka nipige hela tu, mi sijali hilo shamba la mkulima likienda kuungua huko, mimi sijali, swala ni hela yangu imeingia. Mzigo huko kule hauna ubora. Changamoto zipi mnazo mnapoingia field kwenda kuhakikisha kwamba mnadhibiti hiyo mbolea isiende huko?
Changamoto zipo kama ulivyosema kwamba mtu mbolea zake sio bora, lakini anataka apate faida kupitia mbolea ile isiyo bora.
Yeah. Mm. Yeah.
Kwa hiyo changamoto tunakutana nazo kama hizo, lakini sisi tunasimamia sheria.
Mm.
Tunasimamia sheria namba 9 mwaka 2009 ambayo imetupa sisi power kwa maana ya nguvu kwa maana ya nguvu ya kufanya ukaguzi na kuweza kuziondoa mbolea ambazo sio bora sokoni.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Changamoto hizo tunakutana nazo ndio.
Okay. Na udhibiti huu kuna namna ambavyo huwa unasaidia kuzitambua hizi mbolea ambazo ni bandia pia. Mnazitambua? Huwa inatokea kesi za namna hiyo mkatambua kuna mbolea bandia. Acha tu hizo zilizotengenezwa kwenye kwa njia, I mean kwa viwango ambavyo havijafikia kile ambacho ninyi mnakihitaji. Kuna namna huwa mnatambua kuna mbolea unakuta imeingia labda ni feki na mkasaidia kudhibiti isiingie huko sokoni.
Kuna namna tunatambua kwa sababu katika swala zima la udhibiti, kama alivyotangulia kusema manager kwamba tunazisajili kwanza zile mbolea.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tuna roster ya mbolea ambazo zimesajiliwa, tunazipata, zipo kwenye website. Kwa hiyo tunapoenda kufanya udhibiti sokoni, ina maana tunaangalia mbolea zile zilizopo sokoni vis-a-vis ambazo tumezisajili.
Mm.
Kwa hiyo lazima utagundua mapungufu kwa sababu tunasajili virutubisho. Kwa mfano unakuta labda tumesajili DAP ambayo inatakiwa iwe na phosphorus 46 kwenye roster yetu inasema hivyo. Kwa hiyo tukienda kuona kule DAP mtu amesajili ina 18, anaita DAP, hiyo sio sawa.
Mm.
Kwa hiyo tutaelekeza aiondoe sokoni.
Mm-hmm.
Yeah.
Mimi naomba uwe mwazi. Umezungumzia kwamba kuna sheria huwa mnazifuata kwenye kuchukua.
Ndio.
Mtu mwingine anaweza akasema sheria si zipo tu. Mimi natamani nifahamu hatua ambazo huwa mnazichukua, ama kuna watu ambao mmeshawahi kuwachukulia hatua na sasa hivi wanajuta kwa kile walichokuwa nakifanya kwa kukaidi taratibu ambazo ninyi mmeziweka watu waweze kuzifuata. Kuna taratibu zipi zingine ambazo huwa zinachukuliwa kwa ajili ya kumwajibisha mtu ambaye anakiuka taratibu?
Kwanza kama mamlaka na hatua ya kwanza huwa kwanza tunatoa elimu.
Mm. Mhm, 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 mm,
Tunatoa elimu kwa wafanyabiashara namna ya kuzingatia umuhimu wa kuzingatia shughuli nzima za udhibiti kwa maana ya kuzingatia vile viwango vilivyowekwa vya mbolea ambavyo sisi tunashughulika navyo.
mm,
Lakini pia tuna mteja tukiona anaendelea kukaidi, sheria yetu inatuambia tumcompound, sijajua kwa Kiswahili anahitaji.
mm.
Tuna mcompound kwa maana inabidi alipe fedha kwa kosa alilotenda, fine.
Fine. Eh.
Alipe fine kwa kulingana na lile kosa alilotenda baada ya yeye mwenyewe kuridhia.
Mm.
Lakini akikaidi zaidi, sisi tunachukua hatua ya kumpeleka mahakamani, na tunao baadhi ambao wanajutia kwa kufanya hivyo kwa sababu tumewashtaki na wengine kesi zinaendelea.
Mm. Mhm.
Ndio.
Na huyu mkulima inawezekana msifike haraka, kabla sijarudi hapa kwa manager, msifike haraka ama msifike kwa wakati katika maeneo ambako shughuli za kilimo zinaendelea. Pamoja na kwamba elimu mmeitoa, mmesema mnawajengea uwezo pia wafanyabiashara pamoja na wakulima kutambua kilicho bora zaidi.
Ndio.
Kwa huyu mkulima naye mmemjengea uwezo wa kuwa na uwezo yeye mwenyewe binafsi, akienda dukani anatambua kwamba hii mbolea sio. Uwezo huo mnautoa pia kwa mkulima.
Asante ndugu mtangazaji. Kama nilivyosema tunatoa elimu kwa wote wakulima na wafanyabiashara.
Na wafanya biashara.
Ndio, na elimu hiyo tunaitoa katika nyanja mbalimbali. Kwa mfano kwenye maonesho ya wakulima Nane Nane huwa tunatoa hiyo elimu ya kutambua mbolea zilizokidhi vigezo na ambazo hazijakidhi vigezo. Lakini pia tunatoa elimu kwenye maonesho ya Sabasaba, tunakutana na wakulima na wafanyabiashara, pia tunawapa elimu ya namna hiyo. Lakini pia sisi kama mamlaka tuna event inaitwa Mbolea Day. Pia tunakutana na wakulima mbalimbali pamoja na wafanyabiashara, tunawaelimisha wakulima na wafanyabiashara hasa katika kuzingatia tunawaelimisha kuhusu matumizi sahihi ya mbolea na mbolea zipi ni bora, unazitambuaje na umuhimu wa kutumia hizo mbolea.
Sawa sawa. Nikuache uvute pumzi kidogo nirudi kwa manager. Mbali na mbolea mnafanya shughuli ya kupima udongo pia.
Ndiyo.
Kwa nini mliona umuhimu huu wa kuanza kupima udongo pia?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kama mamlaka ya udhibiti wa mbolea pia inahamasisha matumizi sahihi ya mbolea. Sasa ili kuweza kufanikisha kuwaelimisha wakulima matumizi sahihi ya mbolea, mamlaka ikaona itanue wigo wa huduma za maabara kwa kuongeza kupima udongo.
Udongo.
Sasa lengo la kupima udongo ni nini? Udongo unapimwa ili mkulima ajue hali halisi ya udongo wake au hali halisi au afya ya udongo ambao anatumia kwa mazao yake, na hiyo itamsaidia yeye kuweza kutumia mbolea sahihi na kwa uwiano sahihi. Ndio.
Kilimo cha tija sasa hiki kwenye kupima udongo.
Ndio. Ndio.
Sasa tunaambiwa kuna viwango vya kimataifa kwenye kupima udongo huu.
Ndio. Ndio.
Ndo vipi hivi? Na ninyi mnavifanyaje?
Okay. Kwenye maabara ya mbolea TFRA, sio tu kwa udongo, hata kwa mbolea tuna shughuli zote za
Kumbe sehemu zote kuna taratibu za kimataifa.
huduma ambazo tunazitoa pale, tunafuata ile miongozo ya kimataifa inaitwa ISO 17025.
Sawa sawa.
Tunafuata hiyo huduma, na hii inasaidia nini? Inasaidia kwamba majibu tunayoyatoa pale yawe ya kuaminika, lakini pia hata huduma ambazo zinatolewa na maabara ziwe huduma za kiwango cha kimataifa. Kwa sasa tuko kwenye hatua za awali za kupata hiyo ithibati, lakini wakati tukiwa kwenye huo mchakato, huduma ambazo tunazitoa pale tunafuata ile miongozo ya kimataifa ambayo ndio hiyo ISO 17025.
Sawa sawa.
Ndio.
Tunasubiri ithibati.
Yes.
Maabara imejengewa uwezo gani kuhakikisha kwamba inafanya kazi zake kwa ufanisi zaidi?
Okay. Maabara ya TFRA imejengiwa uwezo kwa kuwa na vifaa vya kisasa, na vifaa vya kisasa vinavyotumika katika kupima sampuli za aina zote za udongo na mbolea, lakini pia wataalamu ambao wako pale ni wataalamu wenye umahiri katika shughuli za upimaji wa sampuli. Yes.
Mnawatoa wapi? Wataalamu mnawatoa wapi? Kwa sababu ukija huku kwenye kada ya afya utaambiwa wanatoka MUHAS, wametoka wamesoma sijui Urusi, wamesoma Ukraine. Mataifa yale ambayo tunafahamu madaktari huwa wanakwenda kusoma hata wa Kitanzania, wakija hapa wanakuwa bingwa. Hawa wanatoka wapi?
Hawa wataalamu wanatoka nchini humu Tanzania. Tanzania tuna wataalamu, sio kwamba hatuna wataalamu mpaka tuwatoe nchi za nje. Tanzania tuna wataalamu na huwa wanapimwa kwa vigezo. Kwa hiyo pale TFRA wanapofika, wakishaajiriwa na wakiingia maabara, huwa kuna kupima umahiri wa wataalamu. Kwa hiyo kila mtaalamu anayefanya kazi katika maabara ya TFRA amepita kwenye upimaji wa umahiri na amefaulu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hiyo nakuhakikishia kwamba wataalamu tulionao pale wa maabara ni wana umahiri wa kutosha.
Ndio.
Ndio.
Meneja, ithibati itapatikana tu.
Ndio.
Na ikishapatikana, Mtanzania anatamani kufahamu au huyu mkulima kwamba ithibati hii itakuwa na tija gani kwake.
Okay.
Kuanzia kwa mfanyabiashara, lakini pia hata mkulima mwenyewe.
Ndio. Okay. Ithibati hii, ndugu mtangazaji, ina tija kwa sababu matokeo ya upimaji au yale majibu ambayo tunayatoa pale yanakuwa ni ya uhakika na yanaaminika kwa sababu tumetumia ni ya viwango vya kimataifa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo itamsaidia mkulima au mdau yoyote wa mbolea kufanya maamuzi sahihi kwa kutumia yale matokeo ambayo tumempatia.
Sawa sawa.
Anakuwa na uhakika na kile anachokiamua.
Mhm.
Yes. Lakini pia kwa TFRA itatuweka kwenye viwango vya kimataifa kwamba huduma zetu tutakazokuwa tunatoa pale maabara ziko kwenye kiwango cha kimataifa na majibu tunayotoa yanaaminika.
Hivi Sawa sawa. Sawa sawa.
Ndio.
Hivi huwa mnatoa nafasi kwa wanafunzi wa shule za msingi, sekondari ama vyuo kuja kutembelea maabara na wakajifunza kidogo?
Yes.
Ehe.
Maabara ile ya mamlaka ya udhibiti wa mbolea sio tu kutembelea bali hata mafunzo kwa vitendo.
Mm.
Kwa hiyo huwa kila ikifika kipindi cha likizo tunapokea wanafunzi wa chuo wa kutosha takriban sio chini ya 10, wanafanya mafunzo ya vitendo pale, wanajifunza na then wanaenda kuendelea na masomo kila mwaka.
Mm. Mhm. Mm.
Ndio, tangia maabara imeanzishwa.
Maabara iko Temeke, Dar es Salaam.
Ndio.
Yule ambaye yuko Njombe anapataje huduma?
Ndio. Okay, nashukuru.
Eh.
Mamlaka ya udhibiti wa mbolea ina ofisi katika kanda 5 nchi nzima Tanzania. Kwa hiyo kwa mtu ambaye yuko Njombe kwa mfano, yeye atahudumiwa na ofisi ya mamlaka ya udhibiti wa mbolea iliyoko Nyanda za Juu Kusini ambayo iko mkoani Mbeya.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo sampuli zake zitapitia kule na kutufikia pale maabara.
Mm.
Ndio.
Sawa sawa. Na umesema ziko tano?
Ziko 5. Kuna ofisi nyingine iko ya kanda ya Ziwa, ofisi iko Mwanza.
Sawa sawa.
Tuna kanda ya Kaskazini, ofisi iko Arusha.
Sawa sawa.
Kanda ya Kati, ofisi iko Dodoma.
Mm.
Na kanda ya Mashariki tuna ofisi pale Dar es Salaam.
Mm. Mhm.
Ndio.
Sawa sawa. Pengine tukiwa tunaelekea ukingoni kwenye kumaliza kipindi hiki na maswali yetu haya ambayo tulikuwa nao kwa siku hii ya leo, ujumbe wako kwa wakulima, lakini wafanyabiashara wa mbolea na wadau wote wa kilimo, kwa sababu sekta ya kilimo imechukua kundi kubwa la watu, sio tu wale ambao wananufaika kwa upande wa kulima yeye kama yeye kuingia shamba au kuuza mbolea, lakini kuna wadau wengi, kuna watu wanaouza mazao, wote wapo katika sekta hiyo.
Ndio. Ndio.
Nini ujumbe wako kwao?
Ujumbe wangu ni kwamba wadau wote wa mbolea wa kilimo waitumie maabara hii ya mbolea iliyoko TFRA.
Mm. Mm.
Tunawakaribisha kuitumia kwa sababu kwanza majibu ni ya uhakika.
Sawa sawa.
Tunayotoa majibu ni ya uhakika. Lakini pia huduma zetu tunazitoa kwa haraka, majibu yanatoka kwa muda mfupi kwa haraka.
Sawa sawa.
Lakini pia ni kwamba kama tulivyosema, lengo hasa ni kuboresha, yani tulime kwa tija.
Mm.
Kwa hiyo kutokana na umuhimu huo wa kupata mazao ya kutosha au kilimo cha tija, tunawahimiza wadau wote kufika katika maabara ya TFRA kupima mbolea, kuleta sampuli za udongo ili wajue afya ya udongo, ili waweze kufanya matumizi sahihi ya mbolea.
Sawa sawa. Swaleh, hem tumalize kwa sekunde chache.
Naam.
Nini ujumbe wako kwa sisi wadau wa kilimo wote katika kada zote, lakini wote tuko katika sekta ya kilimo?
Ndio.
Taratibu za umuhimu wa kufuata taratibu ambazo mmeziweka ninyi TFRA. Ili mwisho wa siku tuwe salama, lakini tunufaike na kile tunachokifanya. Karibu.
Asante sana. Ujumbe wangu kwanza kwa wakulima wote nchini wazingatie matumizi sahihi ya mbolea, na kuzingatia matumizi sahihi ya mbolea ikiwepo na kuchagua mbolea ambazo zimekidhi viwango.
Mm. Mm.
Hiyo itawaletea tija katika uzalishaji wao.
Sawa sawa.
Lakini pia ujumbe wangu kwa wafanyabiashara kuwasihi tu kwamba wafuate taratibu ili mwisho wa siku nchi iwe salama, kwa sababu usipofuata utaratibu unaweza mwisho wa siku tukapata madhara hasa katika uzalishaji wa mazao yetu.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Lakini kingine kama mamlaka pia tunatekeleza hii ajenda ya 1030 ya kilimo biashara, na tunapozungumzia kilimo biashara matumizi ya mbolea bora huwezi kuepuka. Kwa hiyo ni nitoe rai tu kwamba wakulima wote tuweze kuzingatia matumizi sahihi ya mbolea na pia tutumie mbolea zilizo bora au zilizokidhi viwango kwa mujibu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Meneja, kwa sekunde 3.
Ndio.
Yote haya tunayafanya lazima kuwe na utulivu wa taifa.
Ndio.
Nini ujumbe wako kwa Tanzania? Tunatakiwa tujenge nchi yetu tukiwa tumetulia sana. Naam.
Ndio, ni kweli. Ujumbe wangu kwa taifa ni kwamba taifa linahitaji amani kwa sasa. Ili tuweze kulima kwa tija, lazima kuwepo na amani pia. Kwa hiyo nasisitiza tu kwamba wadau wote, sio tu wa kilimo, kwamba amani ni kitu cha msingi katika taifa letu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Asante.
Nashukuru sana.
Asante.
Ni Leila Robin, meneja wa maabara. Tumeifahamu kwa pamoja hapa maabara ya Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA. TFRA wana maabara ambayo ndo hii wamekuja kuizungumzia kwa urefu sana hapa mtazamaji, na tumeifahamu. Nafikiri umejifunza vizuri kwa picha zilizokuwa zinatembea hapo na kuona shughuli ambazo wanazifanya. Kadhalika nilikuwa na Bwana Swaleh Mkuwili ambaye ni afisa udhibiti ubora, ametuasa kufuata taratibu zile ambazo zimewekwa na mamlaka kwenye swala zima la kupima udongo, lakini pia matumizi ya mbolea ambazo wao wamezithibitisha na kuzipa cheti cha ubora. Mimi naitwa Emili Lazarus. Emmanuel Mwakapotela niko naye tena hapa. Hivi punde utatazama habari ya asubuhi njema. Tarejea sisi baadaye kwa ajili ya kukutana na wahariri. Endelea kuwa nasi.